Hapa niliyopo mbele yenu kwa majina naitwa Badland na ni mjumbe kutoka kitongoji cha Makweja. Pia yupo na mjumbe mwenzangu hapo kama unapomwona pembeni, naye anajitambulisha majina yake pia na sehemu aliyotoka. Wananchi wii! Wananchi wii! Jamani, asanteni.
Ndio babu, ndio babu.
Wananchi oye! Wananchi oye! Kwa majina naitwa Justin Ezekiel, ni mjumbe kutoka kitongoji cha Chisalu. Asante.
Wananchi wii! Wii! Jamani, nimekuja na wageni wangu, naombeni muwasikilize, naombeni usikivu wenu. Asante.
Wananchi oye!
Oye!
Kwa majina nadhani mnanifahamu, mimi ni afisa mtendaji kitongoji cha Igovu. Sasa kuna wageni wangu hapa mbele, kama alivyosema mwenyekiti, naomba usikivu wenu, naomba mtusikilize vizuri kwa sababu wapo na ujumbe. Jamani, mimi naamini wananchi wangu wasikivu, naamini mtasikia vizuri. Karibuni kiongozi wangu.
Wananchi wi wi. Kwa majina naitwa Gift Harold Jamson, ni afisa afya kutoka wilaya ya Kongwa. Niko na wenzangu hapa, niwakaribishe wajitambulishe. Karibuni jamani.
Wananchi oye! Wananchi safi! Basi nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Fred Gasian kutoka wilaya ya Mpwapwa, ni bwana afya. Naombeni ushirikiano wenu.
Wananchi oye! Wananchi oye! Niliyopo mbele yenu naitwa Asha Abdalla Zambiayo, ni bi afya kutoka wilaya ya Chamwino. Naombeni usikivu wenu jamani.
Wananchi wi wi. Nadhani wote mmeshatutambua na tumetoka sehemu mbalimbali, na lengo la kuja hapa katika kijiji chenu cha Igovu ni kuja kutoa elimu kuhusu masuala ya afya. Lengo kuu ni mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Mimi hapa nitatoa njia muhimu zaidi ya kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa, na njia pekee ambayo ni kuwa na choo kilicho bora. Nitatoa sifa zisizopungua tano za choo kilicho bora. Sifa ya kwanza, choo kinatakiwa kiwe na ukuta imara. Sifa ya pili, choo kinatakiwa kiwe na paa. Sifa ya tatu ni choo kinatakiwa kiwe na mlango kwa ajili ya kujistiri. Sifa ya nne, choo kinatakiwa kiwe kina floor ambayo inaweza kusafishika, na sifa ya mwisho na ya tano, kuwa na choo ambayo ni offsite types of toilet. Nadhani tukizingatia hayo, wananchi, tutakuwa salama kabisa. Ndio. Naam, karibu hapo.
Asante. Mimi sijaelewa hapo uliposema opposite tight. Itafsiria.
Unasema?
Sijaelewa uliposema opposite tight.
Aha, okay, shakuelewa. Offsite types of toilet ni choo ambacho kinakuwa kina shimo la taka linakuwa lipo nje na tundu la matumizi linakuwa lipo ndani. Ni choo ambacho nakifahamu, sema tu kidogo lugha ya kigeni imekuchanganya hapo mzee wangu. Asante sana. Wananchi wi! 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 Karibisha wenzangu waendelee kuendeleza yaliyomo mengine kwa ajili ya faida kwa wananchi wa kijiji cha Igovu. Asanteni sana.
Wananchi oye! Wananchi safi! Nadhani tumeshafahamiana kutoka hapo mwanzo. Basi niende kwenye dhumuni na lengo la mkutano huu. Kama alivyotoka kuelezea kiongozi mwenzangu hapa, basi na mimi niendelee. Nipo hapa mbele yenu kuwaeleza dalili pamoja na madhara ya kipindupindu. Wananchi oye! Wananchi safi! Basi uonapo hizi dalili unashauriwa uweze kuwahi kituo cha afya mapema sana. Dalili ya kwanza na dalili ambayo ni kubwa ni kuhara mara kwa mara. Uonapo hii dalili, basi unashauriwa uweze kuwahi kituo cha afya mapema sana. Dalili ya pili, kutapika. Dalili ya tatu, kuchoka au mwili kukosa nguvu. Basi nisipende kupoteza muda, niende kwenye madhara ya ugonjwa huu wa kipindupindu. Madhara ya kwanza yanasababisha wewe mwananchi unakuwa umepungukiwa maji mwilini, Na madhara ya mwisho na madhara ambayo ni mabaya zaidi yanapelekea mpaka kifo. Wananchi wananchi safi. Safi. Basi haya tuliyozungumza pamoja na viongozi wenzangu, tunaomba myashike muweze kuepusha na kupata afya bora. Wananchi oye!
Wananchi, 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 mnaniangusha wananchi wangu. Jamani, kuna mtu ambaye anapenda kufa hapa? Hemu tusikilizane, hemu tuelewane jamani. Naamini wamekuja wametoka mbali hawa. Sawa, wamekuja kwa sababu ya kutusaidia sisi kijiji chetu, kitongoji chetu. Sasa hemu tuwe makini tusikilize. Naamini wana vitu vingi, wana ujumbe mzito. Jamani, najua hakuna anayependa kufa hapa. Hemu tuwe makini wananchi wangu.
Mitano tena. Ndiyo mtendaji.
Wananchi oye! Wananchi oye! Mimi nadhani nishajitambulisha, mmeshanijua.
Ndio mama.
Na nipo hapa mbele yenu kuelezea jinsi ya kujikinga na gonjwa hili la kipindupindu.
Sema tupone.
Kabla ya yote inatakiwa tuchemshe maji na kuchuja kabla ya kunywa. Na pia inatakiwa tukitoka chooni tuoshe mikono yetu kwa maji yanayotiririka na kwa sabuni. Pia tunatakiwa tuoshe mikono kabla ya kula, na hisi wote mnafanyaga hivyo jamani. Na lengine inatakiwa tuoshe matunda kabla ya kula.
Sawa.
Na kubwa zaidi jamani, kwenye upande wa kina mama sasa hapa inatakiwa tukipika chakula tufunike bado cha moto, tusiwape watoto wetu vipolo jamani. Hiyo na yenyewe inaweza kupelekea kipindupindu jamani.
Sema.
Nahisi mmenielewa. Wananchi oye!
Oye!
Asante.
Wananchi, wananchi, wananchi wangu. Nadhani mnasikia, nadhani mnaelewa.
Oye!
Kama nilivyowatangulizia awali kuwa hawa wametoka mbali. Ndio maana nikawaambia kitu kimoja, serikali yetu inafanya kazi. Serikali ya awamu ya sita wapo makini kabisa na viongozi wao. Jamani, mmeona mambo ya nanili afya. Sasa hivi kila kona kuna zahanati, kuna zahanati ukienda Tumaini pale kuna zahanati, kuna hospitali kubwa tumejengewa hapa. Sasa jamani, wananchi wangu, usikivu, mkiziona hizi dalili tunawahi mapema vituo vya afya. Nadhani mnanielewa wananchi wangu. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia haya wanayosema viongozi wetu. Serikali ipo makini sana kutuangalia. Jamani, kuna vijiji vingapi lakini tumeletewa watu wa afya. Kwa sababu hili gonjwa ni hatari. Wananchi wangu, hili gonjwa ni hatari, tutapotea wote. Jamani, hakuna ambaye anapenda kufa hapa.
Hapana.
Wote tuwe tushikamane, tuwe kitu kimoja. Ukiwa mtu anananilia anakuwa na dalili zozote tofauti, toa taarifa kituo cha afya. Sisi mnanielewa wananchi wangu?
Ndio.
Nadhani mmenielewa. Hem, tuwe makini katika hili. Mwenye swali jamani, tunaweza tukawauliza viongozi wetu kabla hajaondoka. Wapo mwenye swali anaweza akawauliza.
Asante baba, mitano tena.
Kwa nini?
Njaa zinaniuma kwanza pale.
Tatizo lako mbishi mume wangu.
Sijawaelewa kabisa mimi.
Haya. Shauri lako lakini unajua mwenyewe.
Mke wangu.
Abe.
Mfanya niletee kile kiporo.
Kipolo tena.
Hii njaa zinaniuma vibaya.
Ngoja nikipashe kidogo basi.
Hakuna cha kupasha. Lete kiporo nile hapa sasa hivi.
Acha ubishi mwangu pashe.
Bwana wewe. Mimi ni nani mwanaume hapa? Lete kiporo nile.
Sawa nakuletea.
Mama nani? Lete.
Hey, njoo nawe basi.
Mbona chelewa? Nini lete bana.
Nao kwanza basi.
Lete chakula bana, maji unanipa mimi maji ya nini na wewe?
Mzee wewe.
Sasa mimi nilikuwa sielewi kabisa wale watu pale. Yaani mawazo yangu tulikuwa tunaanza hichi chakula.
Au sio?
या तो तेरा दे दे पता, करेंगे हम ज्यादा कुछ नहीं बेबी, बस तो थोड़ा थोड़ा हिंट मैं दे दूं बता। आग लगे जानी जान के जान, तू जान से बढ़कर मेरी, मैं थोड़ा तेरी आंखों पे मर गया।
Ndawagwe!
Wewe mzee. Wewe mzee.
Una shida gani mzee?
Nyanyuka. Haya basi basi.
Basi basi.
Tumpeleke mdogo.
Twende, nyanyua nyanyua basketi, nyanyua, nyanyua. Fanya haraka basi, unaona anaumia sana. Fanya haraka.
Taratibu tu.
Nyanyua, nyanyua.
Taratibu. Twende. Taratibu.
Wekeni hapo sasa mpeleke hizo tray.
Kwani mzee tumbo ndio linao?
Natakiwa sasa mtoke nje ili niweze kumhudumia mgonjwa wenu, sawa? Natakiwa mfungue.
Beba kisahani toka nacho.
Mgonjwa wako tumeshaanza kumfanyia huduma, naona ana dalili za kipindupindu kwa maana hiyo hatakiwi mtu yoyote kuingia hapa ndani.
Usiku alikuwa anapata chakula, sasa hivi naona.
Unaweza kumuona? Mtakuja kumuona baadaye.
Ugulie gulie.
Kama shwari yanapo shida kwa mambo yote umenishusha salama rohoni mwangu. Au ndio mtoto wangu, sema kama unataka. We Zaki.
Naam.
Una shida gani mwanangu?
Tumbo.
Tumbo linakuuma?
Ndio.
Pole, nenda ndani nakuja.
Sawa mama.
Bibi, shida nini tena na wewe? Naarisha. Isaki, uko ndani hujaarisha? Muone unaarisha. Hebu tuende ndani kwanza naye. Acha niwape basi dawa. Halo mtendaji. Salama, habari ya wewe? Mtendaji, samani na dharura nyumbani kwangu. Naongea na Mama Braya hapa. Mama Isaki. Nakuomba nyumbani kwangu mtendaji tafadhali sasa hivi. Samani lakini. Haya sawa. Nakusubiri. Sifanyeje hapa sasa hivi Mungu wangu.
Hapa.
Salama, habari ya wewe?
Ah, kama mapepsi.
Karibu.
Ah, asante bwana. Mimi usafiri wangu leo umenisumbua. Umeona chukua usafiri wa mzee Ibrahim hapa. Vipi za hapa?
Salama.
Mnaendeleaje?
Kwema sio kwema.
Nimekuja kuitika wito maana naona umenipigia.
Mtoto wangu yani Isaac kaanza kusumbua tumbo, anaenda chooni anarudi, sijaelewa bado. Kidogo tena naye kakake na mwenyewe hivyo hivyo yani, kwa hivyo sielewi.
Ina maana wanaalisha wanamaanisha.
Wanaharisha.
Ah, mama.
Wapo ndani.
Wapo ndani? Ah, sasa hapo. Hebu ngoja. Unajua kuna shida. Yaani nikizungumza tukisema tuingie ndani kwa sababu kuna tatizo la ugonjwa wa kipindupindu. Sawa? Sasa hapa hebu subiri moja, subiri moja, subiri kidogo.
Mtendaji.
Hey. Ngoja kidogo mapema, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sasa hapa kitu ambacho nataka kufanya, nataka nimpigie daktari hapa. Mtu wasiliane na mganga mkuu. Hii ni shida sasa. Kwa sababu kwa mazingira ya haraka haraka, unakumbuka kile kikao? Na hizi dalili.
Nakumbuka vizuri.
Kwa mama Fene pale nyuma pia nimekuta tatizo hili hili jana asubuhi. Hapo ngoja jiandae kwenda ofisini, unaniona?
Sasa fanya bangu tu nani watoto huko ndani. Mtendaji. Vipi?
Kuna nataka nimpigie daktari hapa, amwagize mganga mkuu aje na manesi. Si nimekwambia ni shida.
Sawa. Mzee Pepsi.
Tulia nipe hela yako bwana.
Ngoja.
Watoto ndani.
Halo.
Watoto wamefanyaje?
Wanaumwa sana.
Naumwa.
Wanaumwa sana mume wangu.
Kumbe si kawaida. Mimi nilikuwa naumwa nimetoka
Nakupigia simu muda mrefu
Wanaumwa tumbo,
hospitali.
upatikani kiongozi.
wanaharisha tangu asubuhi mume wangu.
Hiyo ni kawaida. Huyu
Kawaida gani?
Badilisha namba sasa hapa.
nafanyaje hapa?
Mimi mtendaji.
Nimemwita mtendaji, kwani haumjui?
Ana mtendaji wa nini sasa?
Mtendaji wa kijiji cha kata ya Igovu hapa.
Aje nisaidie mume wangu.
Akusaidie na nini mke wangu?
Watoto wapo vibaya na ni hali mbaya, ingia waone.
Unaleta matatizo mke wangu.
Sawa sawa.
Akusaidie nini?
Nilikuwa naomba niangalizie
Mume wangu, watoto wanaumwa.
Kuma ni kawaida mke wangu.
mganga mkuu hapo na manesi waje.
Wachemshie uji wanywe. Chemshie mambo 40 wanywe. Unaita watu wa nini hapa?
Ah, sawa sawa, nakurudia.
Kazi ngumu kuelewa, ndio leo kukuta na ubishi wako mume wangu.
Ase, sitaki pumbavu hapa.
Ah.
Ah, haya sawa sawa.
Vipi mtendaji?
Nimewapigia hapa, nimempigia dokta, kaniambia mganga mkuu anakuja na manesi, hebu tuje tuangalie hili swala. Mimi najua hichi
We, kijana, wa nini hawa waganga kuu sijui wa daktari wa nini?
Mwambie waje haraka.
wanakuja kutibu wanako.
Hakuna.
Una taarifa kwamba wanako wanaalisha sasa hivi?
Walisha ni kawaida.
Kawaida vipi mzee?
Kawaida, usinibishie kijana, usinibishie.
We mzee.
Mimi sitaki mtu hapa.
Sikiliza mzee nikuelekeze. Unajua?
Sitaki mtu.
Tulia basi mzee Pepsi, tubiri mume wangu.
We Mama Pepsi, sikiliza nikuelekeze. Mzee wangu, sikiliza. Acha na habari za kutumia mambo ya kizamani zamani, sawa? Sikiliza nikuelekeze. Nimeshapigia viongozi, nimeshampigia dokta. Anakuja si muda mrefu. Atafika hapa.
Sasa na mimi nasema wewe ndio mwenye nyumba au mimi ndio mwenye nyumba?
Wewe ndo mwenye nyumba, mimi ndo mtendaji wako.
Mimi sitaki sasa hiyo habari.
Lakini mume wangu,
Mzee, mama
Sitaki habari.
wewe ulikuwa umelazwa kwa sababu gani?
kaa.
Si ni zoezi za tumbo.
Nimeenda pale hamna huduma yote, wananipa maji ya nini?
Mzee nisikilize. Unajua wewe mwenyewe upo chini ya uangalizi wa madaktari. Sio, unanielewa? Upo chini ya uangalizi wa madaktari. Ugonjwa ambao uliokupata wewe ndio unawapata watoto wako sasa hivi wanasumbuka hapa. Mama Pepsi. Si ndio wanaalisha huko ndani?
Tabe. Ndio, tangu asubuhi.
Sasa unajua shida ni nini? Ngoja niwapigie hapa viongozi wanakuja sasa hivi.
Bwana kijana, mimi sitaki bwana, sitaki habari bwana. Sitaki habari.
Mama Pepsi nitaondoka, unaona huko, unamwona huko alipopona?
Mbona sitaki habari hiyo.
Lakini mume wangu basi hebu tulia
Ah.
Au niwapigie wasije?
basi. Watoto hujaona mimi nimeshinda na watoto tangu asubuhi wewe mwanaume, lakini mbona kunielewa lakini.
Wale watoto wangu mimi, wale watoto wangu. Wale watoto wangu.
Nitawapigia wasije. Wewe mzee, hebu kuwa muelewa basi kidogo.
Hebu ingia ndani uone watoto wako wale walionayo.
Hebu tole mjinga wenu.
Washashua nguvu hata kunyanyuka hawezi kunyanyuka watoto.
Hebu achana wewe mzee, achana naye. Sikiliza. Kaa naye mbali kidogo. Mzee, fanya yako. Ila nimeshapigia hapa madokta.
Unanyanyapaa mimi.
Hodi. Hodi hodi jamani.
Hakuna sababu pekee sitaki manesi
Odi odi.
Hodi.
sitaki.
Mzee.
Karibuni, karibuni.
Mko.
Washafika wapo.
Karibuni. Mzee bora. Ah, mmewahi kweli. Karibuni.
Wase, hebu mbona muondoke? Mbona muondoke?
Karibu.
Sitaki mtu.
Karibuni.
Sitaki mtu hapo, ondokeni.
Mzee. Mzee kuwa mstaarabu. Kuwa mstaarabu. Hili jambo lishakuwa la kiserikali sasa. Naona unaanza kuletea mambo yako kizeezee, unadhani kila mtu atakusikiliza.
Hapa ni kwangu bwana, sitaki mtu, sitaki fujo, sitaki fujo. Ni kwangu hapa.
Sasa mzee sikiliza. Sikiliza. Madaktari. Naam. Jamani, fanyeni kazi. Mama, watoto wako wapi?
Wapo ndani.
Waelekeze, waelekeze.
Ndio puzi hayo. Yaani
Mama, haraka haraka waelekeze.
nipo kwangu na tawaliwa tu.
Jamani, hawa ndio hivyo. Mimi nimekuja hapa kanipigia simu, wanasema watoto wanaharisha. Sasa nikasema ngoja kwanza niwapigie. Si amewaelekeza kiongozi wenu? Ya, basi ndio.
Wapo ndani.
Basi muangalie hapo.
Mzee acha ubishi. Hili jambo ni la kutoa nako, mbona unakuwa una uchungu wewe mzee?
Sasa mbona unaleta fujo mimi sielewi.
Ah, unajua wewe unajua kwamba gonjwa linaua?
Kama wanadamu za kulisi za kutoka kwetu kwenye kwetu.
Ah, wewe sikiliza sasa, ndio maana nimeita madokta watakwambia. Mbona unakuwa mzee utumia akili wewe? Nishasema mzee, hebu kuwa muelewa.
Jamani, jamani, naombeni mtulie. Mzee, hili gonjwa tushasema ni gonjwa hatari. Naomba ukae kwanza kwa hapo chini.
Gonjwa hatari vipi? Kama tunakuja mwarobaini sisi.
Naomba ukae kwanza chini, sikiliza, naomba
Umeona? Mzee alivyokuwa mbishi.
Hebu niache bwana, usinishike.
nikuelezee. Hii ndio kazi iliyotuleta hapa. Naomba ukae kwanza tukuelezee. Watoto wako wanaweza wakapatwa na mambo mabaya humo ndani. Kwa hiyo naomba ukae tukuelezee mzee. Kaa kwanza. Naomba ukae.
Sitaki fujo kwangu bwana.
Naomba ukae kwanza.
Hebu niache mimi.
Hebu mzee, kaa hapo basi.
Kaa basi.
Kuwa muelewa mzee, hebu kaa.
Hebu niache bwana.
Kuwa muelewa basi mzee. Unaona, yaani mzee, unajua wewe una nani sana? Unakuwa na kiburi sana, alafu kuna vitu vingine ufikirie. Hao ni watoto wako ujue.
Mimi ningejua sehemu ya kupeleka hata kwa waganga napeleka, lakini sio hospitali.
Sasa mzee sikiliza.
Jamani mzee, tulia tukupe.
Magonjwa haya yaliyopo, huu ni mlipuko. Magonjwa haya hatari mzee. Usikie daktari anakwambia. Hebu kuwa muelewa.
Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.
Haya, naomba unisikilize sasa. Tushasema kwenye kikao, hata juzi wamesema kwamba hili ni gonjwa hatari. Kwa hiyo uwe makini unaposema watoto wako wanataka wapeleke waganga, hiyo inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo watoto wako wanatakiwa wapeleke hospitali, sio kwa waganga, sawa?
Hospitali mimi nimekaa sana pale, nimekuwa naumwa, hamna kitu.
Sasa mzee, kwa mganga na hospitali kupi bora?
Bora kwa mganga.
Bora kwa mganga, mganga sasa atakusaidia nini?
Sasa baada anatibiwa. Napona.
Sasa ni bora hospitali, bora kwa mganga?
Bora kwa mganga.
Si. Mzee, basi naomba unielewe, naomba unielewe tu.
Huyo mzee mbishi. Dokta, achana naye.
Niache, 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 niache.
Achana naye. Dokta, kafanye kazi yako. Kafanye kazi yenu. Huyu mzee ni mbishi sana. Mzee ni mbishi. Tunamjua hapa kijijini ni mbishi kweli, mtata, achana naye.
Mzee, naomba basi uwe muelewa. Japo hata usipotusikiliza lakini kuwa muelewa. Tufanye kazi yetu tumalize. Sawa?
Vipi wewe unasemaje?
Ngoja waendelee kumhudumia.
Mzee kaa basi hapo utulie. Kaa mzee, usiakuwepo, kaa basi utulie.
Vipi mbona mwarwaki?
Samahani mama, naomba tuna maongezi kidogo na wewe.
Mzee kaa utulie basi.
Sijui ungeketi kidogo hapa. Kuna maswali mawili matatu tunataka tunaomba tukuhoji.
Sawa.
Wewe nesi, na mimi baba hawa watoto.
Tunaelewa baba, tunakuomba
Mzee Pepsi.
Lakini mume wangu tutulie, lakini
tugae nafasi tufanye kazi yetu.
Dokta,
Tunakuomba samani sana.
nakuomba utulie tafadhali.
huyu mzee ni mtata.
Tunaomba tugae nafasi kwa muda tu, muda mchache tu, tutakuachia tu mambo.
Sasa tunatakiwa mimi nijue kinachoendelea.
Nakuomba mume wangu hukuwepo jamani, nakuomba tafadhali, subiri.
Tutakwambia, tunakuomba babangu. Tunaomba tufanye kazi yetu tafadhali mzee.
Mzee Pepsi, kuwa mpole basi.
Kwa heshima yako.
Pole sana mama. Kuna maswali mawili matatu naomba nikuhoji. Hii hali ya watoto ilianza muda gani?
Nimeweza kuona tangu asubuhi.
Asubuhi.
Ya, ile imefika mida hii, yani ni kama vile wamezidi.
Toka ianze wamesharisha mara ngapi?
Kuna mmoja ameenda mara moja, mdogo wake kaenda mara tatu.
Na toka walivyoanza hiyo hali uliwapatia nini?
Sina nilichowapatia dogo.
Hujapatia chochote? Kwa hiyo mkachukua hatua kumpigia mtendaji akatuita sisi.
Maana singeweza kutumia siku bila ushauri.
Katika siku ya jana au leo walikula nini labda?
Leo asubuhi walikula kiporo.
Kiporo. Kiporo cha
Makande.
makande. Huwaga mna utaratibu wa kunawa kabla ya kula? Utaratibu huo mnao au kumaliza kula?
Nilikuwa sizingatii sana, lakini baada ya kikao tulichofanya leo asubuhi ndio utaratibu nilikuwa nataka nianze, lakini nashangaa ndo hali kama hii hapa.
Na kama utaratibu wa kunawa huwa mnatumia vile kuingiza mikono na kunawa au mnatumia jagi kumiminiana katika mikono katika kula?
Ndio tunaona kwenye beseni tuko pamoja.
Mnapoanza kula wote kwa pamoja mnanawa pamoja? Okay.
Sasa kwa jinsi maelezo yake yanavyoonyesha na kwa inavyoonekana, hii ni dalili tosha ni kipindupindu kimeingia ndani ya nyumba yenu.
Kipindi cha vipi wewe? Mzee Pepsi. Tulia basi.
Mzee, naomba utulie basi.
Dokta sana anaongea.
Tunaomba nafasi mzee, tumalize, nitakuwekea.
Achana naye, achana naye, achana naye yule mzee. Mimi namjua.
Inaonyesha kabisa kuna kipindupindu katika nyumba yenu.
Kwa hiyo tunafanyaje nesi?
Na hii kutokana na hii mama, inawezekana hauzingatii katika malezi ya watoto. Cha kwanza katika uandaji wako wa chakula, katika kuandaa watoto katika kula, yani ustaarabu inabidi kama pale ukishaandaa chakula inabidi uandae kwa usafi. Hata kwenye kutenga inabidi so wote mnachukua tu jagi au nani bakuli mnanao wote mikono, hila haipendezi. Inabidi muone jagi mnakuwa mnamimiziana moja moja, na yale maji hayafai tena muingize tena mikono. Mkishamaliza kula inabidi muyamwage, hayafai tena. Kwa hiyo inabidi muyamwage. Hata kwenye kunawa tena mnabidi mnaingizana mikono, na inabidi ustaarabu muwe hata na ndoo pale ya maji chirizi, yani yatiririka, yani kila masaa, yani kila muda inabidi muwe mna tabia ile ya kunawa kila masaa. Mkitaka hata mkitoka chooni inabidi mnawe kwa maji safi na sabuni. Sio ile kunawa hivi, kuna ustaarabu lazima unanawa hivi, mnasugua hadi humu kwenye kucha, si unajua kuna uchafu lazima unakuwa unabaki.
Ndio.
Inabidi mnasugua yani vizuri na sabuni ya maji mnasugua vizuri. Mkitoka pale mnapata hata kitaulo mnajifuta, mnakuwa tu hali inakuwa swali. Hata naona hata mazingira pia hayaruhusu. Na huu msimu wa maembe naona mnatupa tupa tu taka ovyo.
Halo.
Yaani inabidi tu uwe pia unajitahidi katika usafi mama.
Hey. Ndiyo mtendaji hapa.
Jitahidi katika usafi, mazingira yawe safi. Unaona kama hivi unavyotupa tupa.
Mama Kasimu. Nitakupigia muda si mrefu. Ngoja kwanza kuna tatizo kidogo hapa. Ah, sawa sawa. Ah, pengine sawa. Sawa.
Lakini sio sawa mtoto wangu.
Usijali mama, punguza pressure.
Mtendaji, kuna shida?
Mama Pepsi nakuja. Hapana, hakuna shida. Kuwa na amani.
Tusaidie katika hili.
Mama Pepsi. Mama Pepsi.
Awe, mtendaji.
Sasa mbona unakuwa tena unakaa hivi? Samahani kidogo, simama kidogo nizungumze. Bwana Mama Pepsi. Ulicho bwana kweli tumewahi na manesi wamefanya kazi yao. Unaona wameita pembeni pale.
Eh.
Wamefanya kazi yao lakini sasa sikiliza Mama Pepsi, sikiliza jaji
Lakini ni tena mtendaji.
Punguza jazba, punguza jazba.
sawa sawa.
Lakini nini ndiko nitakuwa
Sikiliza,
Usijali, punguza
sawa.
sikiliza, sikiliza, sikiliza Mama Pepsi, sawa.
jazba, msikilize, msikilize mtendaji.
Mimi si mtendaji wako.
Ndio.
Sio umeniita nije nikusaidie. Nisikilize. Sasa kinachosema nataka utulize moyo wako kwanza, unielewe kwanza nini namaanisha. Sawa.
Sawa.
Majanga yapo kwa kila mtu. Sawa.
Kweli.
Kuna muda ilitokea nilikuwa nalipo ukata sawa. Watu walikufa huko, kila kitu walikuwa wanapoteza na wengine. Watu wengi, lakini sikiliza nikwambie. Kuna taarifa ipo hapa. Sawa Mama Pepsi. Naomba unielewe. Kwanza tuliza moyo wako, alafu Tuliza jambo. Sawa. Kwa wanavyosema manesi, sawa. Katoka dokta kaja kwa taarifa anayosema yule mwingine, yule mwanako mkubwa, sawa. Imetokea bahati mbaya amefariki.
Nini
Sikiliza Mapepsi, sikiliza Mapepsi, sikiliza Mapepsi, sikiliza
Tulia, tulia, usijali, nyamaza.
Hapana, naomba nimuone mwanangu tafadhali.
Mapepsi, sikiliza Mapepsi, sikiliza, sikiliza, sikiliza Mapepsi.
Hapana, hapana
Kaza moyo,
Mwingine
mtendaji, hapana.
kaza moyo mama.
Mapepsi, mwingine yupo salama. Sikiliza Mapepsi.
Mwingine yuko salama, umewahi.
Hapana, nakumwona mwanangu.
Nyamaza.
Sikiliza Mapepsi, sikiliza sasa, sikiliza.
Basi Mapepsi, basi.
Na ndio maana nikwambia hivi, hebu tuliza Mapepsi.
Naomba nikamwone mwanangu kwanza.
Sawa, uruhusi kuingia huko, madokta wanasema uruhusi kuingia huko.
Naomba nimuone tafadhali, naomba.
Hauruhusiwi, kumbuka ni kipindupindu, hauruhusiwi. Usije ukapata naye
Hauruhusi kuingia huko. Ndio maana unaona mwenyewe nipo nje Mapepsi, nisikilize.
Bora nipate niondoke na wanangu, naomba.
Mapepsi, Mapepsi,
Usiseme hivyo Mapepsi,
Naomba
sikiliza.
sio vizuri, usiseme hivyo.
nikaone watoto wangu
Hapana,
Yule mwingine
tafadhali.
Mapepsi.
atabaki na nani ukitaka kuondoka?
Hapana, Mapepsi.
Nyamaza Mapepsi.
Mapepsi. Nesi, hebu sikiliza kwanza nasemaje.
Hapana mtendaji.
Mapepsi, Mapepsi.
Nyamaza.
Mapepsi.
Hapana.
Ngoja
Hapana mtendaji.
Mapepsi. Mapepsi, ukuwa na hebu sikiliza.
Hapana.
Najua unaumia Mapepsi. Hebu sikiliza, sikiliza Mapepsi.
Hapana mtendaji, hapana, hapana.
Hebu sikiliza. Najua unaumia. Lakini ndio maana nilikwambia haya mambo tulikaa nikawaambia jamani, naita mkutano kwa sababu ya haya mambo.
Mwanangu mimi kweli.
Nyinyi mnapuuzia Mapepsi. Sawa, najua haya sio mambo ya kulaumiana wakati huu, lakini ndio haya madhara yanayotokea. Hebu basi, hebu Mapepsi.
Hapana mtendaji, hapana, hapana, hapana mtendaji, hapana.
Hebu usije basi Mapepsi. Haya msije basi, sikiliza.
Naomba nimwone mwanangu tafadhali.
Dakika sasa, ngoja kwa uruhusi kuingia huko Mapepsi, sawa?
Nakuomba.
Uruhusi kuingia, uruhusi kuingia. Uruhusi Mapepsi, uruhusi kuingia.
Naomba nimwone mwanangu tafadhali.
Mapepsi, subiri, subiri.
basi Mapepsi, basi.
Nesi, uruhusi kuingia, uruhusi kuingia. Huko
Naomba nikamwone mwanangu
Samahani
ni mgonjwa mwanangu.
tafadhali, naomba.
jumbe, naomba ingia huku, kuna maagizo kidogo. Naomba nisaidie naye.
Subiri, Mapepsi, Mapepsi.
Naomba niletee yule mtoto.
Naomba
Yule shika hivi.
Naomba nione mwanangu.
Mapepsi. Hebu kaa.
basi Mapepsi.
Niletee yule mtoto.
Naomba nisikilize, naomba nisikilize basi.
Naomba nione mwanangu tafadhali.
Naomba nikusikilize niendelee kukupa elimu.
Mlete. Mkamate, mlete. Mlete.
Nyamaza. Naomba kaa hapo.
Naomba nione mwanangu jamani.
Basi nyamaza, naomba nisikilize Mapepsi, naomba nisikilize.
Nesi, naomba nione mwanangu tafadhali.
Naomba nisikilize. Basi nyamaza.
Naomba nione mwanangu.
Basi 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 nyamaza. Haya ndo madhara yale kudharau mnaonayoambiwa.
Hapana. Hapana.
Basi basi. Tulie sasa. Nyamaza Mapepsi, kuna maagizo kidogo nataka nikuachie. Ukimwi unaweza ukaepuka, sema nyewe wenyewe ni wazembe. Naomba angalia basi huku. Nitakuachia dawa hizi. Umeona dawa hizi?
Dawa za nini Nesi? Dawa za nini Nesi?
Yaani hizi kwa yule ambaye kachi.
Dawa za nini mimi? Dawa za nini Nesi?
Dawa ni kwa ajili ya yule ambaye yupo hai. Yaani na pia na hizi zitakusaidia.
Nilifanyie nini?
Umeona kama hizi dawa? Hizi dawa ni vidonge viwili kwa wale maji ya kunywa unaokunywa. Inabidi hata maji ya kunywa inabidi unachemsha.
Ah.
Sasa kama hujachemsha yale maji ya korongoni, na kuomba uweke hivi vidonge viwili.
Oh.
Umeviona hivi? Naomba niangalie Mapepsi. Na kuelekeza, naomba unisikilize. Asije tukarudi tena hapa kwa sababu jambo kama hili hili. Naomba unisikilize na unielewe. Umeona hivi vidonge? Na kuachia, naomba ukichota kama maji ya korongoni kwa dumu la lita 20, mfano wa dumu kwa mfano kama hii. Na inabidi upate hata ndoo ya wazi ambayo ina koki kwa huku chini. Yaani jitahidi mfanye hivyo. Unaweka hivi vidonge viwili kwa maji ya korongoni na kidonge kimoja kwa maji ya bomba. Kwa hiyo mnakuwa mnafungua hiyo koki kwa chini ndio mnakunywa maji. Sio kila mtu anaingiza kikombe kakishika vibaya na kuja mwingine anaingiza. Huwa inasababisha lazima tutarudi tena hapa kwa sala kama hili hili. Basi Mapepsi, jikaze, jikaze. Hapo naomba tu utanisaidia kumuelimisha hata mzee Pepsi. Maana anaonekana ni mbishi sana. Kwa hiyo naomba unisaidie kumpa elimu awe anaelewa hili swala lipo na linaua, kipindupindu kinaua. Jitahidi umuelimishe mume wako pia ili alielewe, sawa Mapepsi? Na wewe pia ujitahidi usafi, usafi. Yaani maji inabidi mnawe muda wote, mnawe mikono kwa maji safi. Na tena hata ikiwezekana ni ya uvuguvugu, maji tiririka. Kwa mkiwa wabishi, msipoangalia tutarudi tena hapa kwa janga hili hili. Umesikia Mapepsi?
Sawa Nesi.
Jitahidi umuelekeze Mapepsi, Baba Pepsi katika hili mzee Pepsi. Jitahidi umuelekeze.
Sawa Nesi, nimeelewa.
Pole.
Nesi, daftari lako hili.
Shukrani.
Pole bwana Mapepsi.
Asante mtendaji.
Sasa samahani labda nesi, kwa sababu kama hivi ishatokea bahati mbaya na kila kitu. Je, vipi ustaarabu wa mazishi huwa inakuwaje?
Hapa mazishi tena sio swala hawezi tukawachia hawa. Kwa hiyo mwili itabidi uzikwe na halmashauri. Kwa sababu ni kipindupindu, hatuwezi tukawachia wananchi wazike, kwa hiyo mlipuko utaendelea. Kwa hapa cha msingi ni sisi ndio tutashughulikia. Kwa hiyo mwili utazikwa na halmashauri, hawa hawahusiki tena kabisa.
Aha.
Lakini tutashukuru kama itakuwa ni hivyo. Sasa tungepata utaratibu kuhusu labda masuala ya mtoto huyu wali nini aliyobaki.
Okay. Cha kuongezea hapo, Mama Pepsi, hakikisha unamsisitiza baba kwamba choo mjenge choo kilicho bora, pia na usafi hapo uwe bora, kwa sababu unaona kama baba mwenyewe tu kwa ujeuri wake hapa alipo kashaondoka, baada ya kupata maelekezo kujua namna gani ya kuendelea kuishi. Basi sina cha kuzingatia zaidi ya hapo, ni muendelee kumwachia nesi aendelee kumwagia chlorine katika hizo nguo zenu pamoja na mazingira ya chooni.
Sawa tu.
Kufikia hapo nitakuwa sina la ziada, ngoja tumwachie nesi amwagie chlorine hizo katika nguo pamoja na eneo la choo kule, sawa?
Inaitwaje?
Hapana, tunaimwagia chlorine kwa ajili ya kuepusha hivi vimelea vya vipindupindu. Samani Mapepsi, naomba nipishe hapo pia nimwage ya chlorine. Samani nesi, naomba unisaidie kuja kumnyanyua mama Pepsi.